Karibu katika kipindi chetu cha Neno la Uamsho na Apostle FK Caleb wa Pentecostal Church of All Nation, Embu Kiritiri Town. Karibu katika ibada zetu Jumapili kuanzia saa 4:30 hadi saa 7. Ibada za katikati ya wiki kila Jumatano saa 10 hadi saa 12 na one on one kila Jumatano saa 4 hadi saa 9 jioni. Tupigie simu kwenye nambari 0712059113. Karibu katika mafunzo ya siku ya leo.
Asante sana, karibu katika kipindi chetu cha neno la uamsho, na nami Apostle FK Caleb. Karibu tena, tunahudumu na kanisa la Pentecostal Church of All Nations. We are located in Embu County, Kiritiri Town, na tunakuletea kipindi hiki cha neno la uamsho leo, na umuhimu wa hii kipindi cha neno la uamsho ni kutayarisha mwili wa Kristo katika revival na katika kufanikiwa maishani mwetu. Na kwa hivyo leo tunaendelea na kipindi chetu tukiangalia the principles of success. Kipindi kilichopita tuliangalia the introduction of principles of success, na leo tunaendelea na those principles of success. Tunaomba Bwana katika jina la Yesu tusaidie katika kipindi cha leo, tusaidie na msikilizaji umsaidie, mtazamaji umsaidie tunapoendelea kusikia mapenzi yako. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen. Katika kipindi kilichopita tuliangalia the introduction to principles of success, na tukaona ya kwamba principles cannot be changed by any circumstances. You need to obey them and you need to obey them at all ways possible ili uweze kufanikiwa katika maisha. Na tukaona pia principles do not care who you are. You have to obey them, whether you are rich or poor, whether you are educated or not. Principles must be obeyed. Na pia tukaona ya kwamba a principle is something that you bind on. You bind in it, and the process, the process, if you follow the process of the time, you will be able to see the victory. Na tukaona ya kwamba there is a very long road to the success. There is no shortcut to the success. And actually, not every shortcut is short. You might find yourself failing on the way that you are taking in the success. And so we also seen that we need to see and follow those people who have been successful in the Bible, because they succeeded because they followed the process that is laid. Na Mungu atusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Na pia tukaona ya kwamba a success, if you want to succeed, you need to follow people who are successful, because success is not an accident. Success is not an accident, but it's an ability to follow principles and secrets of the word of God until they bring you to the victory. Kwa hivyo kipindi hiki kinakusaidia kuelekea katika mafanikio, inakusaidia katika ufanikiwe katika maisha. Kwa hivyo katika kipindi hiki tunataka ujue ya kwamba Mungu anataka sisi ambao tumeitwa, sisi ambao tuko katika kanisa, sisi tuko katika biashara, sisi tuko katika huduma, tuweze kufanikiwa. Maana watu wote Mungu aliyowatumia walifanikiwa. Mungu hakutumia mtu ambaye hajafanikiwa. Wale wote waliotembea na Mungu, waliomfuata, waliweza kufanikiwa. And I remind you ya kwamba kipindi kilichopita tulisema ya kwamba poverty is not the part of God. Yeah. Poverty is not ingredient of God. It's not one of the characters of God. Na unjue ya kwamba people who are poor, they are suffering people, they are people who are not enjoying life. Na through riches, they give you peace, they give you happiness, they give you long life. Na kwa hivyo ni vizuri unjue ya kwamba katika kipindi cha leo nataka uelewe the principles of success. Leo nataka utujue what are these principles of success ambazo nikifuata ninaweza fanikiwa. Kanuni za mafanikio, kanuni za mafanikio nikizifuata nitaweza kufanikiwa katika huduma, katika biashara, katika maisha yangu. Kwa hivyo tuanze na kanuni ya kwanza, the principle of obedience. Kanuni ya kwanza ni kanuni ya kutii neno la Bwana.
The principle of obedience. Na kwa hivyo tutaangalia neno la Mungu in Hebrews 12 verse 6 ambayo inasema ya kwamba wale waliotutangulia walitii neno la Mungu. They waited patiently. They obeyed the word of God. Walingojea kwa Mungu until they received the promise. They received the promises of God because they waited patiently according to the word of God. Walifuata neno la Mungu. Abraham alifuata neno la Mungu mpaka akapokea kile Mungu alikuwa amemwahidia. So one of the principles of success is the principle of obedience. Obedience to follow God's word. Obedient to the word of God. Obedient to what God has said. Obedient to wait upon the promises of God. Read about the word of God. Be patient to the word of God and you shall be successful. Kwa hivyo one of the principle ambayo itakusaidia kufanikiwa katika maisha haya is to follow word of God with a lot of patience, with a lot of obedience. Kwa hivyo ukimtii Mungu utaweza kupokea mafanikio. Kile kimeandikwa katika neno la Mungu. Mungu akikuambia ufanye jambo, hilo jambo unalifanya with a lot of humility, with a lot of patience, na unaweza na utafanikiwa. We see in Genesis 13 verse 1 to 12, Abraham was successful because he had a wife, children, livestock, servants, money and properties. Why did he hand all this wealth? It is because he followed the word of God. Ukisoma Genesis 12, anaambiwa ahame, atoke, aende mahali Mungu amemtayarisha. Akatii sauti ya Bwana, akatii kutoka mahali ambapo alikuwa amezoea, akaingia katika mahali ambapo Mungu alikuwa amemtayarisha, na he was obedient to that word of God and he received the blessings of God which are written in Genesis 13. One wife, two children, livestock, servants, money, properties. Kwa hivyo hii ni utajiri ambao huyu mtumishi wa Mungu Abraham alipokea. Alipokea utajiri huu wote kwa sababu ni aliobey, he obeyed the word of God. Alijua na akaelewa kanuni ya kufanikiwa ni kutii neno la Mungu. So we see the secret of Abraham's success is obedience. He obeyed. He obeyed to move. He obeyed to go to the place God had prepared for him. So all blessings of Abraham were on one condition, that he obeyed God's command. Baraka zote ambazo Mungu alipea Abraham zimeandikwa, zilifanikishwa ama zilionekana kwa sababu ya kutii neno la Mungu. So we also see in Deuteronomy 28 from verse 1 to 2 that the greatness is dependent on obedience to the voice of God, and blessings are assured to those who hear and obey the word of God. Hearing and obeying the word of God, you are assured of greatness. You are assured of success. Kwa hivyo ukitii neno la Mungu, ukisikia na utii, you are assured that you are going to be great in this nation. You are going to be great in the nation. You are going to be great in that career. You are going to be great. You are going to be successful in that ministry. Why? Because you have obeyed. Because you have heard and obeyed the word of God. So when we talk about obedience, we also see disobedience leads to a curse. Kwa hivyo laana haikuji kwa sababu uko pale tu, iko pale kwa sababu umekataa kutii. Kwa hivyo if you don't obey the word of God, you are a candidate of a curse. So Mungu atusaidie kwa sababu ili tuweze kuwa ambao ni watu ambao wametii. When you obey the word of God, we are able to be successful. We see in Genesis 3:16 ya kwamba dunia imekuwa katika laana kwa sababu because of disobedience. Wazazi wetu wa mwanzo walikataa kutii sheria ya pale katika shamba, wakakataa kutii Mungu, and so they were subjected to a curse. Kuzaa watoto ni curse, kutafuta kazi ni curse. The whole nation is full of curses because of our forefathers. Wamekuwa katika dhambi kutoka mwanzo pale. So Adam disobeyed God, and that's why we are suffering today. We are suffering today because Adam did not obey, did not follow the command that God had given him. So by that case, tunaweza kutoka katika ile curse tunaporudi kwa the second Adam, John 3:16, tumtii Mungu, tutii neno la Mungu, tuweze kumkubali Yesu Kristo, Tuweze kumpokea ili tuondolewe katika ile laana na tuweze kutii neno la Mungu zaidi ili tuweze kubarikiwa na kuinuliwa kwa jina la Yesu. So promotion in life does not come because you know the word of God, but when you fully obey the Lord fully. Kwa hivyo promotion ama elevation ama greatness ama success inakuja kwa sababu you are fully obeying the word of God. So hauko kanisani tu, lakini you are fully obeying the word of God. Genesis to Revelation, obey the word of God. Na ukitii neno la Mungu, you will be elevated to that greatness, that success in Jesus name. Katika kipindi cha neno la uamsho, ninakuombea ili uweze kuamka katika kuanguka, uamke katika disobedience, uamke katika laana ya disobedience, uamke, arise and shine and take your position. Take the position of glory. Take your position of obedience to the word of God, na ili uweze kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. We are seeing another principle of success, the principle of faith. The principle of faith, iman. In order to experience the success that Abraham did, you need to operate in faith. You need to operate in faith. Lazima ujue ya kwamba imani is one of the principle, ni kanuni moja ya mafanikio. Kama hauna imani, huwezi fanikiwa. Genesis 15 tunaona kwamba Abraham pale akichinja, akimchinjia Mungu, akitoa sadaka, anatoa sadaka zake, anamtolea sadaka na anangojea Mungu aweze kukubali kuchukua sadaka yake. So he waited patiently for the Lord. He waited for the fulfillment of the blessings. He waited in faith. So faith is when you believe that the impossibles can be possible. Abraham believed that the impossibilities of being barren, of having old age, na angeweza, alikuwa amepitisha miaka ya kupata watoto. He believed God that he is able to re-energize him. He is able to make impossibles possible. So in the realm of success, in the realms of victory, faith is very vital. Principle of faith, lazima uwe na imani ya kwamba imani inawezesha mambo yale hayawezekani. Na kwa hivyo katika kipindi cha neno la uamsho, yale mambo hayawezekani, the principle of faith inaweza kukusaidia, maana imani inasema yale haiwezekani inawezekana kwa jina la Yesu Kristo. So faith is when you choose to look unto God regardless of the evil that surrounds you, regardless of the evil that surrounds you. According to Psalms 23 verse 4, inasema ya kwamba, zinaanza na kusema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Anasema hivyo wakati mambo si mazuri, na hata kama ninapita katika uvuli wa mauti nitashinda. You see yourself succeeding. You see yourself being victorious in life. Why? Because you have obeyed the principle of faith. Kwa hivyo imani nakwambia, hata kama umezingirwa na dhambi, hata umezingirwa na ndoto mbaya, hata kama umezingirwa na umasikini gani, hata kama umezingirwa na maadui wangapi, you are seeing possibilities of being victorious in the mighty name of Jesus. So the possibilities of Abraham having a child was nil because he believed, but he believed in God. The possibilities of him to have a child at that age, it was a nil, but he believed God. And after believing God, he received a child. And even when God demanded for that child, he was able to give it to him because he also believed that God is able to raise that child again to him. Praise the name of the Lord. This is a great faith. Na hii ndio imani ambayo tunahitajika tuwe nao. So without faith, it's impossible to please God. Let me tell you, my brother, my sister, kama hauna imani, hauwezi mtukuza Mungu. Kulingana na Hebrews 11 verse 6, huwezi mtukuza Mungu, huwezi mpendeza Mungu kama hauna imani. So believing, you believe in things which are impossible, na unaamini ya kwamba Mungu anaweza, na unampendeza Mungu wakati unaamini mambo ambayo haiwezekani kwa uweza wako. Unampendeza Mungu wakati unaamini ya kwamba Mungu anaweza kukuinua pale. Unampendeza Mungu wakati unasimama na kazi ya Mungu. Namba ziko pale za kusimama na kazi ya Mungu. When you are standing with the word of God, when you are believing God is able to bless you, when you are believing God is going to raise you from one level to another, when you are believing God That the little you have, you can give it to support the work of God. You believe God, even the little you have, unaweza ipeana kusupport kazi ya Mungu. You believe it. You believe that God can make you a successful person by giving yourself, by giving your resources. Mungu anaona hivyo na unapendezwa na wewe na anakuinua katika level ingine. Mungu akuinue katika kipindi hiki unapo embrace this second principle, the principle of faith. The principle of faith is very vital to us as Christians, ili tuweze kuinuka kiroho, tuweze kuinuka kama Abraham, tuweze kuwa wa kuinuka kama vile Abrahamu aliinuka kwa jina la Yesu Kristo. Another principle I want to share with you is the principle of tithe or tithing of your sacrifice. Tithing. We see in Psalms 84 verse 11 and in Romans 8:32. It is good. It is good to give your resources to the Lord. It is good to be a cheerful giver. It is good to offer your sacrifices. It is good. Success, riches and prosperity are good things. And God is willing to give us. God is willing to give us. God is willing to make us successful. God is willing to give us resources. God is willing to give us money and the resources of every kind ili tuweze kumpendeza, ili tuweze hata sisi kuishi maisha mazuri. So God is willing to give us. God is willing to give us everything. Jesus Christ died on the cross to make us also rich, beside giving us salvation. Yesu alikufa msalabani kutupatia utajiri wa ufalme, utajiri wa wokovu, maana wokovu ni utajiri. Pia atupatie utajiri wa maisha mazuri. So ukisoma 2 Corinthians verse chapter 8 verse 9, unaona ya kwamba we as Christians, we need to be rich. We need to be rich people. We need to be rich even spiritual blessings. We need to have spiritual blessings. We need to have physical blessings. So poverty is not from God. I want to assure you, brothers and sisters, poverty is not from God. And poverty is one of the curses according to Deuteronomy 28. Kwa hivyo poverty is not from God. Umasikini sio wa Mungu. Lakini kulingana na neno la Mungu Deuteronomy 28 inatuonyesha laana, poverty ni laana, ni kitu ambayo ni cha laana, ni kitu ambayo si cha Mungu. It's not from God. So to be rich is better than to be poor. That is true. Kuwa na utajiri ni kuzuri kuliko kuwa umaskini, because you are able to solve problems. You are able to support the work of God. Katika kipindi hiki cha neno la uamsho na kuambia, when we are giving ourselves, when we are giving our resources, you are given opportunity to become resourceful, to become a blessing. So stop hating successful people, because you cannot become what you hate. Stop chasing people. Stop hating people who are successful, because you cannot be successful if you hate people who are successful. So stop fighting the blessed people. You will not be blessed. Lazima uwe mtu ambaye amefanikiwa ili sasa uweze kuwa na mafanikio. So the secret of tithe is a truly a secret. Tithing is a secret. Hatupeani kwa sababu tuko nazo. Tunapeana kwa sababu is a secret of blessings. Tunaona watumishi wa Mungu kama Abraham alikuwa mtu ambaye ni wa kupeana. Abraham paid a tithe of all he had. Kulingana na Genesis 14:20 na Hebrews 7 verse 12. Genesis 14 verse 20 and Hebrews 7 verse 12, tunaona Abraham was a tither. Yeye alikuwa anapeana vitu vyote, ikifika kumi ya kumi ni ya Mungu, anapeana, and that's why he was blessed. He is a good model to us today, that he is able to give everything he had. He had resources, he had money, he had gold, he had silver, he had goats, he had cows. So he gave a tithe of everything he had. And so he gave to the man of God, Melchizedek, who was a priest of the Most High God and who represented God and the church. Melchizedek represented God and church. So this man of God, Melchizedek, received the tithe from Abraham. And because the word of God is written in Genesis and also is written in the Hebrews, we say truly tithe is biblical and tithe is a mandatory to us all. Is commanded in the word of God. Actually, we pay tithe. We don't give, we pay tithe because it's really recommended In the Word of God, in the New Testament and also in the New Testament. So when you realize that it is God who give you something, you will always want to acknowledge him through tithe. Bwana asifiwe sana. So hatupeani kwa sababu tunapeana. Tunapeana kwa sababu we recognize the God who has given us. Ukiangalia vile Mungu amekubariki na vitu, it's a way of recognizing God. When we give tithe, we realize we have that heart of recognizing that it's only God who can give me. It's only God who has given this money. It's only God who has enabled me to have these resources. So I have to give. Bwana asifiwe sana. So we don't give because we have them. We give as a way of recognizing that our God has given us. Like King David, he recognized God. He is the one who has given me victory. He is the one who has given me success. So I am going there to give tithe. Alienda kupeana kwa sababu Mungu amempatia ushindi. According to Chronicles, First Chronicles 29 verse 14. First Chronicles 29:14. Anaenda kupeana because he recognized God as the one who has enabled him, he who has given him victory. So whenever you are in life, remember that God has made you what you are. It is God who has made who you are. Ni Mungu amekufanya kile ulicho. Ni Mungu amekubariki. Ni Mungu amekuinua. So God has steered to give more blessing. Wakati unapeana, Mungu anasukumwa kukupea zaidi. Mungu anasukumwa kukupatia more. When you are given more, you give more. Mungu anapokubariki zaidi na wewe unampatia zaidi. So this is a way of recognizing God as your savior. Is a way, tithing is a way of recognizing him. Ya kwamba yeye ni yeye amekupatia uzima, ni yeye anakuinua, ni yeye anakubariki. God bless those who pay tithe. Na yeye Mungu ni mwaminifu. Anawabariki wale wanapeana. Anawabariki wale wana pay tithes. So miracles are for those who obey principles of God. God one. Miracles. If you want to see miracles, Mungu anawabariki, anawainua kwa sababu wao wamekuwa watu ambao ni wakupeana. Unataka kuona muujiza, unataka kuona kuinuliwa katika maisha yako. The principle of tithe ni vizuri uiangalie na ujue Mungu amekubariki, Mungu amekuinua. Enda uchukue muda na uangalie, ni vizuri kupeana kile Mungu amekupea. Mungu unapompea na yeye anakuongezea zaidi. So giving help a nation, a family to raise out of poverty into a prosperity. Wakati unaangalia familia yako ama nchi yako ama community yako ikiinuliwa, inainuliwa kwa sababu kuna watu ambao wanainuka na tithe zao na mali yao na wanapeana, wanapeana, wanapeana kwa Mungu. When you want to break from the curses, when you want to break from poverty, if you want to break from the family poverty, you have to become a tither. Mtu ambaye anapeana mali yake kwa kazi ya Mungu. If you want your community to be blessed, you want your children to be blessed, watolee sadaka ya tithe. Ili kile Mungu amekupatia ikifika 10, pea Mungu ili uweze kuinuliwa na uweze kuinuliwa zaidi. So if you want to raise from poverty, be a tither, give to the Lord. God is taking us from minimum to maximum and from negative to positive. Mungu anatuinua from negativity. Tunaishi katika maisha ya negativity. Africa tumetajwa sisi ni watu wa umasikini. Kenya tumeitwa sisi watu ambao hawana kitu. But you see the principle of tithing, wale watu ambao wanainuka, wanasupport kazi ya Mungu, those people are raising from negativity. They are raising from negativity. They are raising from minimum. Wanakuwa watu ambao wako na vingi. Wanakuwa watu ambao wame increase. Na katika kipindi hichi cha neno la uamsho, ninakuombea kwa jina la Yesu uinuke katika kukosa mali, kukosa resources. Mungu akuinue, akupatie utajiri katika jina la Yesu Kristo. Let me tackle another principle tunapoendelea kumalizia katika kipindi cha neno la uamsho, the principle of intercession. The principle of intercession. Wacha tuangalie maisha ya Abraham. Abraham was an intercessor. Beside being obedient, beside being a faithful servant, beside being a tither, tunaona kitu kingine Abraham alikuwa nayo is an intercessor. He was an intercessor. Tunaona he interceded for his brother. Yeye aliyekuwa anaitwa Lot. Lot alipokuwa alisikia ya kwamba anaenda upande ule mwingine, alimchukua kama ndugu yake, akamlilia, akalilia yeye akiwa Sodom.
Tunaona malaika wanaenda kuangamiza ile Sodom, lakini anamlilia, he interceded for this man. In Genesis 18, analilia Sodom and Gomorrah. Interceded for Gomorrah and Sodom. Why? Because there was a person there. Alikuwa anajua mtu pale anaenda kuchomeka, anaenda kuisha. So if you want to be a blessing, kama unataka kuinuka, kama unataka kuwa mtu ambaye ni wa kufanikiwa, be an intercessor. Pray for other people. Pray for other people. Support other people. Be mindful to other people. Alimind Lot. Alimind Lot anaenda kuisha. Na tunaona anaenda analia. Kama kukipatikana watu kama hawa, utamaliza. He is trying to intercede. He is standing in the gap because of this family. So Abraham ali succeed because he minded because of other people. Tunaona another man of God anaitwa Job. If you read Job 42 verse 10, tunaona Job interceding for his brothers. Wakati yeye ameisha, yeye ako katika poverty, yeye ako katika magonjwa, yeye hana rafiki, amejililia, amenena, mke wake anamwambia wewe laani Mungu uishi, lakini yeye anangojea kwa Mungu. He had this thought, I am going to intercede for my people. So when you read 42 verse 10 of Job, anasema ya kwamba and Job interceded for his brothers and his friends. Na wakati interceded, Mungu alimrudishia kile kilikuwa kimepotea, akamrudishia mali, akampatia utajiri. So if you want to be successful in this life, be an intercessor. Pray for other people, support other people. When you support other people, you are going to be successful. Unaenda kufanikiwa, unaenda kuinuliwa, unaenda kupokea baraka kwa jina la Yesu Kristo. So this is how Abraham and Job succeeded, through praying for others. So forget about your problems and make God's kingdom your priority. So if you will begin to experience blessings, you will experience breakthroughs. Wakati unachukua mambo ya Mungu, unachukua mambo ya Mungu, unachukua mambo ya watu kama yako, na yeye Mungu anaenda kukuinua. You will not even understand how God will bless you. Hautaamini vile Mungu atakuinua. Hata Job anashindwa vile aliinuliwa, because instead of kujiombea, instead ya kujihurumia, alianza kuhurumia wale wengine. So that is how he was successful. So when you begin to pray for others, you have graduated to another level of Christianity. So you are promoted to another level. So seek the kingdom of God first, and other things shall be followed. That is how the word of God says. So you will be successful because of following the word of God. Amen, amen. When God sees that you want to build his house, he will be interested to your house. Tukijenga kanisa la Bwana, tukijenga kazi ya Mungu, na yeye Mungu atatujengea nyumba zetu. Tukijenga kazi ya Mungu, na yeye atatujengea kazi zetu. So if you build the house of God, God will build your house. Bwana asifiwe sana. So it is good to be concerned about other people's life. According to Philippians 2:20 to 21, people were being concerned on their own things. Usiwe kama watu hawa ambao wengine walikuwa na concern na mambo yao. Lakini the principle of intercession inaonyesha kwamba tukiwa na concern ya watu wengine na mambo ya Mungu, na yeye Mungu anakuja kutuinua. So when you pray for others and you will get the blessing. Wakati unaombea watu wengine, wakati una support kipindi kama hichi, wakati unasimama na kazi ya watu wengine, na yeye Mungu atasimama na wewe katika kipindi hichi cha neno la uamsho. Na nimalizia na kukuombea na kuambia Mungu akuinue na akubariki na akupatie utajiri wakati unaangalia this principle, the principle of faith, the principle of intercession, the principle of obedience, the principles. These principles are going to give you the principle of obedience, the principle of intercession. Zinaenda kukusaidia kuinuka katika kiroho, na ninakuombea Mungu akuinue, ninakuombea Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Bwana akuinue na akutende mema. Amen, amen.
Ili kusaidia injili hii kuwafikia watu wengi zaidi,